Na hajawahi kuomba hata ruhusa ya kusema anakwenda nyumbani kusalimia. Kwa muda wote tangu amefika hajawahi kuondoka. Kwa hiyo tumeamua tuliweke sawa kwa sababu limekuwa lina maswali mengi sana.
Haya, ina sound good hiyo, na utasikia hapa ama utafahamu sasa kwa undani kuhusiana na taarifa ambazo zimethibitishwa ama uongozi unathibitisha kuhusiana na baadhi ya wachezaji ambao wanatajwa kuweza kuondoka kikosini Young Africans. Iko vipi? Utaifahamu taarifa hii hapa na Voice Kitaa TV, tutakutanisha moja kwa moja na miongoni mwa viongozi kutokea kwenye klabu ya soka ya Young Africans, akiweka ufafanuzi lakini pia akiweka wazi juu ya suala hilo ambalo limekuwa gumzo ama limekuwa likizungumzwa kwa ukubwa kila kunapo kucha. Karibu sana, ingia kwenye orodha ya watu wengine wengi ambao wanafanikiwa kuweza kufikiwa na taarifa hizi na ripoti nyingi mbalimbali kwa urahisi zaidi. Jiunge tu kwa kusubscribe na baada ya hapo utakuwa unaruhusiwa pia kuweza kumkaribisha rafiki yako na mtu mwingine yeyote wa karibu, kwa pamoja tukaweza kufahamu yale mengi ambayo yanaendelea. Voice Kitaa TV inaendelea kukuletea taarifa mbalimbali ama ni endelezo wa taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea kutufikia. Asante kwa kuichagua na kuendelea kuifuatilia. Young Africans ambayo sasa wataendelea na mazoezi ama wataendelea na kambi kwa ajili ya kuweza kujiandaa na mchezo ambao uko mbele yao, mchezo mkubwa ambao unatajwa ama ulitajwa kuchezwa siku ya tarehe 4 ya mwezi wa kwanza 2020, yani 2020 mwakani. Na Young Africans itaingia kwenye kambi yao ama kambi yao hiyo ambayo inaendelea, huku baadhi ya wachezaji wakiwa wanaendelea kukosekana, wale ambao pia wanatumikia kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kwenye michuano ya CECAFA Challenge ambayo inatarajiwa kuanza siku ya tarehe 7 ya mwezi huu wa 12. Kwa ni siku chache kama siku mbili hivi zimesalia kabla ya mashindano hayo kuanza kutimua vumbi pale nchini Uganda. Young Africans imeweka wazi kuhusiana na taarifa nyingi ambazo zimekuwa zikizungumzwa ama zikitoka kuhusiana na wachezaji mbalimbali ambao wapo kikosini ama wanapatikana kikosini Young Africans, lakini pia huku wakiamini kwamba kabla ya tarehe 4 ya mwezi wa kwanza watahakikisha kwamba wanacheza michezo kadhaa ya kirafiki ambayo itakuwa na faida kama ambavyo limsikia hapa Hassani Bumbuli akibainisha ama akiweka wazi ni michezo gani ama ni aina gani ya timu ambazo watacheza nazo, kwa sababu wanachokihitaji si kucheza tu mchezo wa kirafiki bali ni kuweza kupata pia faida kupitia michezo hiyo ambayo watakuwa wanaicheza ama michezo hiyo ambayo wataicheza. Kwa hiyo kama itakuwa na faida kwa upande wa Young Africans, basi wataweka wazi kuhusiana na ratiba ama kuhusiana na mechi hizo ambazo watacheza ama ni kina nani ambao watakutana nao. Lakini kwa sasa hivi akazungumza Hassani Bumbuli taarifa kwamba hawana ratiba nyingine kuhusiana na michezo ya ligi, na kama itatokea ama ikija ratiba nyingine basi tutafahamu pia, na mimi nitakufahamisha hapa kwa ukaribu zaidi. Huku bodi ya ligi pia ikitajwa ama wakiitaja Young Africans kwa sababu ni miongoni mwa klabu ambayo imecheza michezo michache mpaka sasa hivi kwenye ligi kuu. Kwa hiyo huenda ratiba ya michezo mingine ambayo Young Africans itacheza inaweza ikatoka ama wataitoa muda wowote kuanzia hivi sasa, na itakaponifikia basi nitakufahamisha kwamba je, ni mchezo upi tena ambao Young Africans watacheza. Lakini nafikiri pia michezo hiyo ambayo wataicheza ama ratiba itakapotoka, kuna baadhi ya wachezaji wataendelea kukosekana kwa sababu ya kuwepo kwenye majukumu ya timu ya taifa, lakini pia wengine ambao watakuwa na majeraha ama wanasumbuliwa na majeruhi, kwa hiyo wataendelea kukosekana kikosini Young Africans. Sasa taarifa ama tetesi za watu kuweza kuondoka kikosini Young Africans ama kusajiliwa kwenye kikosi cha Young Africans zimekuwa zikichukua nafasi kubwa ama zimekuwa zikizungumzwa kwa ukubwa zaidi, huku baadhi ya majina ama miongoni mwa majina ya wachezaji wakiendelea kutajwa kwamba huenda wasiwepo kwenye kikosi cha Young Africans dirisha dogo la usajili litakapokuwa limefunguliwa siku ya tarehe 15 ama tarehe 16. Taarifa hizi ambazo zimekuwa zikitokea mara nyingi zaidi ama zimekuwa zikizungumzwa mara nyingi zaidi zimefanya pia baadhi ya wachezaji kutoka kwenye kikosi cha Young Africans kuweza kushusha ile motisha yao ama kushuka kwa motisha kwa wachezaji. Sasa uongozi wa Young Africans unathibitisha kuhusiana na swala hili ama kuhusiana na wachezaji ambao wanatajwa kwamba wataondoka kikosini Young Africans, kwa namna ambavyo taarifa zimekuwa zikisambaa ama zimekuwa zikizungumzwa moja kwa moja na kukutanisha naye na mkuu wa idara ya habari pamoja na mawasiliano kutokea kwenye kikosi cha Young Africans, mzungumzia hapa Bwana Hassani Bumbuli ambaye anaweka wazi juu ya suala hili ambalo limekuwa likichukua nafasi kubwa kwenye mitandao mbalimbali, lakini pia kuhusiana na wachezaji ambao wana majeraha ama ni majeruhi kwenye kikosi cha Young Africans. Hassani Bumbuli.
Update ya majeruhi wale wengine wanaendelea vizuri. Tumeshamtumia tiketi maybe ni Kalengo kwa ajili ya kurejea, kwa sababu tarehe 4 mwezi Disemba anatakiwa kurudi hospitali kuangalia maendeleo yake. Lakini pia Boxer anaendelea vizuri pamoja na Juma Mahadhi wanaendelea na mazoezi yale ya kitaalamu sasa hivi. Wanafanyishwa mazoezi na wataalamu madaktari. Kwa hiyo baada ya muda si mrefu tutaanza kumuona Boxer ambaye maendeleo yake yamekuwa mazuri zaidi, lakini baada ya mwezi huu wa 12 tutaanza kumuona Juma Mahadhi akirejea kuitumikia klabu ya Yanga. Kwa hiyo haya ndio tumesema tuyaeleze kwa upande huu wa kikosi, maana kumekuwa kuna sintofahamu nyingi za kuhusu wachezaji. Na kwa ufafanuzi wa swala la mchezaji wetu Sadney Urikhob ni kwamba yeye hajawahi kukosa mazoezi ya Yanga tangu tarehe 5 mwezi wa 11. Kwa maana kwamba timu ilivyotoka Cairo, Misri, kuja Dar es Salaam baada ya kuwa tumetolewa kwenye michuano ya kombe la shirikisho, hajawahi kukosa mazoezini. Amekuwa anahudhuria mazoezi, hata kama anaumwa atakuja mazoezini, atakaa pembeni kuangalia wenzake wakifanya mazoezi. Kwa hiyo imekuwa hivi. Na tulishtushwa sana taarifa kwamba ametoweka, hata yeye mwenyewe alishangaa kwamba nawezaje kutoweka wakati nipo mazoezini. Unaona? Na hajawahi kuomba hata ruhusa ya kusema anakwenda nyumbani kusalimia. Kwa muda wote tangu amefika hajawahi kuondoka. Kwa hiyo tumeona tuliweke sawa kwa sababu limekuwa lina maswali mengi sana. Na kwa kweli hata sisi taarifa hizo zilitushtua sana, kwa sababu siku ile ambayo nasema ametoweka, jioni yake alikuwepo mazoezini na picha zilikuwepo kwenye mtandao wetu wa Yanga, na asubuhi wakati gazeti linatoka alikuwepo mazoezini. Kwa hiyo akawa anashangaa, yani how can I disappear while I'm here? Unaona? Anajiuliza, anauliza anawezaje kudisappear? Kwa hiyo hiyo ndio hali halisi. Wachezaji wengine ambao kuna fununu zimekuwa zinazungumzwa mitandaoni tuyaache, yatakapokuwa rasmi kama klabu tutayasema, kwa sababu mengine yanawavuruga wachezaji wetu kisaikolojia. Unaandika mchezaji ameachwa wakati yupo kwenye kambi na anaendelea na mazoezi, hajisikii vizuri. Kwa hiyo tunaomba ndugu zetu waandishi, mnapopata speculation au tetesi hizo, ni vema tukawasiliana na idara ya habari ya Yanga. Iko wazi, tuko watu watatu ambao tunaweza tukatoa ufafanuzi. Kama unanikosa mimi, utampata Nugas, utampata Chicharito, tutawaeleza kinaga ubaga kile kinachoendelea, na hatuna tabia ya kuficha. Kwa hiyo kama kuna jambo lolote tusilipeleke kwenye mitandao kama hatuja confirm, kwa sababu Yanga imekuwa na wazungumzaji wengi wengi huko mtaani kwa kigezo kwamba labda ni viongozi wa Yanga, lakini lazima tupate taarifa sahihi, kwa sababu hivi vyanzo vya ndani ndio vimekuwa chachu ya kuchochea sasa hata wachezaji wenyewe wanakosa morali, kwa sababu kila siku wanajikuta kwenye magazeti na story ambazo ni negative kwao, hazina maana. Kwa hiyo tunaomba sana ili lieleweke, na hawa wengine hamna matatizo yoyote, na sijawataja kama ni wagonjwa, hawana matatizo yoyote, wako fiti kiafya, na hawa wanaendelea na mazoezi, watakuja kuungana na wenzao.
Haya, tumeelewana ama kimeeleweka kile ambacho amekizungumza Hassani Bumbuli, mkuu wa idara ya habari pamoja na mawasiliano kutoka kwenye kikosi cha Young Africans, na hii ni kwa maendeleo ya club ama inafanyika hivi kwa ajili ya maendeleo ya kukuza timu, lakini pia kuweka mambo sawa ambayo yanazungumzwa kuhusiana na klabu ya soka ya Young Africans, lakini pia tetesi mbalimbali kuhusiana na wachezaji ambao wanatajwa kwamba huenda wakaondoka kikosini Young Africans. Kwa hiyo imeeleweka ama imekaa vizuri kuhusiana na hilo ama kuhusiana na swala hilo. Nafikiri sasa zitakapokuwa zinatoka taarifa ama taarifa nyingine ambazo zitakuwa zinatufikia, nafikiri ni baada ya kuweza kupitia kwenye klabu ya soka ya Young Africans kuthibitishwa, na hivi ndivyo ambavyo imekuwa ikifanyika kila taarifa ambazo zinakuwa zimeweza kutoka. Kwa hiyo mashabiki pamoja na wapenzi wa klabu ya soka ya Young Africans wanatakiwa kuweza kufahamu hilo ama mnatakiwa kuweza kujua juu ya hilo. Wachezaji bado wapo kikosini, na taarifa nyingine kama zitatokea ama itatokea wameondoka, basi tutaweza kufahamu kwa urahisi na ukaribu zaidi. Dirisha dogo la usajili hilo linakaribia kuweza kufunguliwa. Hebu tuzungumze hapa kwa namna ambavyo tunaitazama ama tumetazama Young Africans kwenye michezo ambayo tayari wameshakwisha kuicheza. Naizungumzia michezo ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara mpaka hivi sasa kwenye michezo 8. Je, ni nani aweze kutoka kikosini ama ni yupi ambaye anahitajika kuweza kuongezwa ama aongezeke kikosini Young Africans kwa ajili ya kuweza kuongeza chachu ya ushindi ama kuongeza ushindani kwenye kikosi cha kwanza cha Young Africans? Wakati huo Charles Boniface Mkwasa Master akiamini kwamba wachezaji alionao ni wachezaji wazuri, lakini wanahitajika baadhi ya watu wachache kwa ajili ya kuweza kuongeza nguvu ama kutia nguvu kwenye kikosi cha kwanza cha Jangwani. Andika maoni yako alafu nitayapitia na nitafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia. Asante kwa Edgar Ndoleki, Lecho Bunjuli na wengine wengi ambao la kuifuatilia Voice Kitaa TV. Ingia kwenye orodha pia kwa kusubscribe, na baada ya hapo zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo utakuwepo kila siku na kila wakati. Asante kwa kuichagua na kuendelea kuiamini kuifuatilia Voice Kitaa TV. Nikutakia wakati mwema, tukutane tena baadaye kwenye mwendelezo wa taarifa mbalimbali ambazo zitaendelea kunifikia.